Kama tunaanza kufuata, nikwambie kufanya mapinduzi hahitaji kiongozi awe na hela. Laurent Desire Kabila amekuwa rais wa Kongo, hakuwa na hela. Hivi huko pale Marekani, ngoja kwanza nikwambie
Kwa sababu alikuwa na mabebero nyuma yake, alikuwa na tajiri wake Paul Kagame. Kaka, usije kudanganya watu hapa.
hivi,
Dokta, usidanganye watu. Kabila watu wote walijua kwamba alikuja na Wanyarwanda, ni Wanyarwanda walikuwa wenye vita yao.
nikuulize kwanza, unamjua mtu anaitwa, alikuwa anaitwa Charles Taylor? Unamjua Charles Taylor
Charles namjua.
Ni wa wapi?
Alikuwa ni mtu wa nani alikuwa ni rais wa nani wa Liberia.
Unajua alivyokuwa rais? Unajua alivyokuwa rais?
Kaka, historia za Afrika tunazijua. Sawa, najua alivyokuwa rais.
Alikuwaje rais?
Ndio.
Alifikaje rais? Niambie.
Sikiliza nikwambie kaka, ndio ile nimekuambia.
Sasa ngoja nikueleze kama ujue. Charles Taylor alikuwa
Hapana, hatuhitaji kuelezewa, tunauliza pesa ambazo Nangaa na Bisimwa wanatumia ziko wapi, zinatoka wapi? Ni pesa za Wanyarwanda. Kongo tumechoka na Wanyarwanda kaka yangu, hatutaendelea kutawaliwa na Wanyarwanda.
sawa, hayo kama hayo
Propaganda zako ni za Wanyarwanda, sawa? Wametia gavana Mnyarwanda Goma kwa sababu haiko ndugu ya Bertin Bisimwa, hajatumika na Bertin Bisimwa, hajatumika na Nangaa.
nimesikia mawazo yako.
Mnyarwanda ametoka Canada.
Sasa ndugu journalist, huyu ndugu unamleta, unataka tuendelee na emission yako au tuache?
Kwa hiyo Wakongomani hatuko tayari kwa ajili ya kusapoti Wanyarwanda.
Kwa sababu inakuwa desordre.
No, nafikiri mpaka bado mnajibizana kwa hoja, na wakati mwingine pia tunatakiwa tupitie katika nafasi hii kwamba tuangalie kwamba tunajengaje hoja.
No, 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 no. Umempa kama na yeye ni journalist sawa. Kama unafanya kazi ya ujournalist unakuwa kuwa moderateur. Umeniita uniulize maswali, ukuniita tugombane, ukuniita tuzungumze kijinga.
No, na sidhani kwamba mpaka saa hizi tunagombana, badala yake nafikiri mnajibu hoja kwa hoja.
Hapana, umeniita tuzungumze na nikwambia maswali ya ujinga mimi sipendi.
Kwa hiyo ili tuzungumze ni kwamba hutaki kuongeleshwa na mtu yote ambaye atakuwa na swala labda la kukupinga.
Uliza mtu aniulize swali na unampa, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Uliza mwingine. Mimi sikatai swali lolote, lakini mimi nataka nikwambie hivi. That personal question I don't need it. Ita maana mtu ananiuliza swali la kipersonel fulani huko hivi na hivi, hilo swali mimi sitaki.
Lakini mzee wangu ni kama vile unaonekana wewe ni mwepesi wa hasira katika hili swala, na wakati unakutana na watu ambao wana hisia tofauti tofauti.
Na mimi nafikiri mfanya siasa
Sorry, sorry, ilikuwa imekata. Simu yako, simu ilikuwa imekata, simu ilikuwa imekata ndio maana sikusikia.
Nimesema hivi kwamba inaonekana mzee wangu wewe ni mwepesi wa hasira, na wakati katika hivi vitu ni lazima utakutana na mambo kama haya.
Okay. Hapana, mimi sina hasira. Sikiliza, mimi sina hasira. Mimi nataka wewe journalist uliye nialika uulize swali lolote. Sipendi mtu mwingine ambaye hukumpanga, ina kama vile mmepanga watu waje kufanya vita kunitukana.
No, kuna kitu ambacho nilikizungumzia kwamba
Hapana, matusi sio asili yangu. Wewe ni journalist na nimesema mtu yoyote aliye na swali akupe, uliza, kwa sababu mtu aliyesomea kazi ya journalist anajua jinsi ya kusema.
yes, kwa mfano kuna swali ambalo niliuliza kwamba una ushahidi gani?
Umenielewa?
Naam, na ndio maana nimesema hivi kwamba uliponiuliza mimi kwamba nina ushahidi gani, nilikurejelea kwamba video ambayo tumeiposti jana imepata comment zaidi hata ya 40, lakini wote ambao wamecomment kwenye hiyo posti wameonyesha kuchukizwa na kile ambacho ulikiongea wewe. Na ndio kwa maana tukasema ngoja tukutafute kwa sababu ya kutetea hizi hoja.
Okay, sawa.
Sasa endapo utazipuuzia hizi, hawa ndio wakongomani nao pia ambao wanaumizwa na kile ambacho kinaendelea Kongo, na ndio tupo kwa ajili ya kutaka kuwaelimisha.
Okay. I told them on the phone. Okay. Sasa ni unisikilize vizuri.
Naam.
Unielewe kitu nataka kuzungumza nini. Umeuliza swali. Na kama unaniuliza swali nijibu. Kwanza kitu kingine kwa nini umeposti hiyo video yangu? Umeiposti kwa sababu ni ya muhimu. Kama isingekuwa ya muhimu, usingeposti. Unaona ba kitu kisichokuwa cha muhimu huwezi kuposti.
Na ndio maana pia tumekutafuta kwa sababu ni mtu muhimu ndio.
Sasa audio yangu, sikiliza, ngoja nikwambie, kwa kutia video yangu kwa mtandao wako inakupa value, inafanya wateja wengi waje wamsikilize Mlongetcha. Na hata hii ukiposte watu wengi watakujua duniani, na kama utaiposte watu hawatakujua. Kwa hiyo tatizo la watu wanapendaga wasikilize mzungu ndio, maisha sio hivyo, mzungu ndio. Unanisikia bwana? Uliza swali ni kujibu. Tulianza vizuri sana, na kama mtu mwingine ana swali anakupa, sio maswali ya kuanza sasa tunaanza kujibizana na ndugu kama yeye ndio journalist. Sio hivyo, protocol sio hiyo. Hata ukiwa rais, journalist anauliza swali anajibiwa. Nimeuliza, kama umemaliza tumalize, kama unalo tuendelee. Niko hapa.
Okay. So labda ngoja tumalizie hili swala kwa sababu naifikiri kwamba tumeenda mbali zaidi. Swali la leo ambalo nilikuwa nimeliandaa pia kuhusiana na hili swala.
Okay, niko hapa tu. Uliza swali lolote.
Yes, nchi nyingi sana za Afrika hazina ambazo zina Zina dhahabu, madini, au niseme kwa kifupi zina madini ndio. Zimekuwa zipo kwenye amani kwa muda mrefu sana. Huhisi kwamba hii ndio sababu kubwa ambayo inapelekea kwamba mzozo Kongo uendelee kiasi kwamba japo hata kama labda hawa watu wakifika kwenye utawala bado tena fujo zingine, makundi mengine yataendelea kuibuka vile vile? Kwa maana hata kwenye audio yako jana ulisema kwamba kuna mtu ambaye uliongea naye ambaye tayari naye pia ameshaanzisha chama chake, kundi yake kwa ajili ya kutaka kwenda kumtoa Tshisekedi. Kwa hiyo kila siku zinazidi kuibuka makundi na makundi.
Nimesema kwamba huko ni Equateur. Equateur kuna ndugu iko General Boris ameanzisha rebellion nyingine na amefanya declaration yake ouvertement. Sikiliza ndugu yangu, kama unahitaji ujue Kongo, kwa sababu tunazungumza tunaelimishana, sio kutukanana au kukashifu. Kuna watu wengine wanaleta maswali ya kukashifu. Hapana, kama unataka kuheshimisha TV yako, uliza maswali ambayo yana mwongozo ya kuelimisha watu na watu waelewe. Si lazima wanikubaliane nami, hapana. Sasa nikuambie kwamba katika Grand Lake Kongo ni ufunguo. Kama Kongo mko kuna insecurity, kuna insecurity Mkongo, Rwanda itajikuta haiko safe, Uganda itajikuta haiko safe, Tanzania itajikuta haiko safe, Burundi itajikuta haiko safe. Kama Kongo ina amani na iko na usalama, kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo uongozi wa Felix ni uongozi mbaya. Ndio maana nimekwambia hivi, hata Nangaa aache, vita vingine vitaanza. Unaona bwana, mimi mwenyewe nimepanga mipango ya kuanzisha vita vingine vilikuwa, lakini kaona nikianzisha watu watakufa. Ngoja tuangalie njia nyingine. Unaona bwana, kama ni mapesa mamilioni tulishakula, tulishatuma. Hivi ninasema wazalendo wanajua mamilioni mapesa ngapi walikula, kwa sababu hawana mlengo wa kupigana tuokoe Kongo. Ndio huyo ndugu anataka kuzungumza, kama ni pesa tulituma. Unasikia Nangaa hajaanza. Unasikia bwana, tumtoe huyu bwana anaongoza nchi vibaya. Wanapewa pesa, wanapata pesa, wanakula manyumba zao, hawapendi kufanya mapinduzi. Sasa kama nimeona Nangaa anakuja, no, ninapaswa kumsapoti. Ninamwambia Nangaa uko Mkongomani na Wakongomani wengine wanakuja. Ndugu anasema kwamba anakuja na Wanyarwanda, Wanyamurenge. Oh, Kinshasa kuna Wanyamurenge no? Na constitution ya Kongo ina reconnaître Wanyamurenge no? Wewe mwenyewe huko Marekani, huko Mbembe, sijui kama huko Mrega, anasema huko Muvira. Hey, sasa Wamarekani wakisema rudia kwenu utafanya. Yuko naomba nationality uko hapa Marekani. Ubaya gani kama ule Mnyarwanda naye akifika Kongo na mimi mnipe nationality?
Naona swali langu mzee wangu umelikimbia kabisa.
Haijakuwa ni sheria za nchi.
Naona swali langu kabisa umeliacha.
Nimeenda huko. Nimetaka nikwambie kwamba kwa ajili ya fujo zilizo Kongo, sio kwa ajili ya mali tu. Hapana. Nataka nikwambie kwamba ni kwa ajili ya uongozi. Tulikuwa na Mobutu pale, ndugu yangu. Mobutu ametawala miaka 32. Alikuwa anatia kila mtu na discipline, na hiyo mali yote tulikuwa nayo. Hapa hapa mwisho hapa, kwa sababu Ngbanda kabla ya kufa alikuwa tunaongea. Hiyo mali inayoonekana huko Nord Kivu, Mobutu alijua tangu zamani. Akaambia Ngbanda, hiyo mali msichimbue, muiache juu ya generation yenyewe itakuya. Imekuja kugunduliwa hapa baadaye. Sasa shida yetu naelewa kuna utajiri, lakini wazungu wanaingilia Kongo kwa ajili ya hizo fujo, lakini kuna namna ya kufanya deal na wazungu. Mzungu mmoja aliniambia hivi,
Kwa nini Kongo isiwe inafika kwenye uchaguzi badala ili kwamba kubadilisha utawala ambao ulikuwepo madarakani? Je, njia ya vita ya kumwaga damu hivi ndio itakuwa suluhisho pekee la kusema kwamba eti amani ipatikane Kongo? Kwa maana leo hii Tshisekedi utawala wake sio mzuri, ndio M23 ndiyo mtoe kwenye madaraka. Baada ya pale tena kundi lingine lianzishwe kwa ajili ya kwenda kutoa M23 kwenye madaraka, kwa sababu nao pia watakuwa hawajafurahishwa na utawala wao. Tutaisha lini? Kongo itaisha lini hii hali ya kwenye makundi na makundi ndio yakuwa inaenda kutoa viongozi kwenye utawala?
ndiyo maana ninazungumza. Kwanza tunahitaji kiongozi aliye na capacity, kiongozi anayejua value au thamani ya wananchi. Hivi niko nakuambia, kwa uongozi wa Felix watu wote ni Baluba, ile fonction clé zote ni Baluba. Baswahili ulifata ndio maana niko nasema watu kama walikuwa wamerogwa.
Mama yake aliyemzaa amesema waziwazi, bombarde Baswahili baba Rwanda. Mie niko Mswahili, nitarépondre ile namna gani? Sasa vya Mlongecha ndio ukasirike, vya mama yake ya Felix ni butamu. Quelque part watu tunapaswa kuraisonner. Mama ya Felix mimi najua sauti yake, nimekaa mnyumba ya Felix mie hapa ya Felix ya mama Marta pale Limete 12e rue, anapiga bugari, mimi niko nakula.
Tunajua kwamba Wangala wamekuwa wakichukulia Waswahili wote kama ni Wanyarwanda, na hiyo sio kitu cha kujificha. Sio hata tu Felix, lakini hata pia Wangala ndio hivyo in general. Lakini bado swali bado linabaki pale pale kwamba njia pekee ya kubadilisha utawala itakuwa ni kwa kumwaga damu. Kwa nini tunaenda kwenye uchaguzi?
Nimekujibu kwamba kwanza tunahitaji uongozi ulio na capacité, kwa sababu utajiri wa Kongo iko jaribu ya dunia nzima. Unanisikia bwana? Utajiri wa Kongo hapa hapa ulipo hapa, wanatia mguu katika Kongo, wanaita kwamba Kongo ni mama wa dunia. Coltan ya Kongo ina save dunia 70%. Ndio uelewe hiyo. Sasa Wakongomani, kama hiyo coltan itoki, dunia, uchumi wa dunia unashuka. Kama unaona hizo zote satellite na nini zinatumikisha hiyo coltan na cobalt, sio Rwanda au Burundi au Tanzania au wapi au Wakongomani wanahitaji hiyo, Europe wanahitaji hiyo, Umarekani wanahitaji, lakini capacité ya kiongozi tuliye naye hajui kufanya deal. Umarekani, njoni msimamie coltan, mutakamata hiki, mutatujengea mabarabara, watoto wetu wapate makazi. Wamarekani hawatakataa. Unaona, Europe mutufanyie hiki, mutujengee mabarabara na nini na nini, hiyo mali tomuwe mnachukua mnatulipa.
Naam.
Wamarekani na wazungu hawana shida. Nimesomea hapa ndugu yangu, wameniambia juu ya swali hilo, wamesema shida ya Kongo hawajapata kiongozi ambaye yuko na maturity, wanapataka viongozi dhaifu. Hata Joseph mwenyewe, Joseph ameingia madarakani akiwa na miaka karibu 22 au na 5 hivi, mdogo kidogo sana, hajui kitu. Ni wengine, Joseph mpaka amefika miaka 20 alikuwa mdogo, hajui jinsi ya kufanya. Kwa hiyo Kongo haijapata kiongozi mzuri, ingali katika hali za research. Wakongomani wanaamini kwamba maombi itabadilisha kila kitu. Unaona? Wakongomani wanaamini tuombe Mungu atabadilisha. No, hakuna ya Mungu hapa. Hapa kunahitaji hekima na technology, ndio ya lazima. Kwa Kongo, kwa swali lako, hatujapata kiongozi anayefaa kufanya dili na wazungu. Nikwambia hiyo Ukraine unayoisikia hiyo, wakati MONUSCO iko Kongo, MONUSCO iko, waskari wa Ukraine walikuwa Kongo, wamefanya mauaji mengi waskari wa Ukraine, kuiba mali. Siku moja nilifanya message nikaambia rais wa Ukraine, unasikiaje ulipokuwa unaiba mali ya Kongo? Unaona sasa vinakurudilia na wewe. Ndivyo ilivyo. Kongo haijapata kiongozi ndugu yangu.
Labda niulize swali la mwisho ili kwamba linafanana bado na ile swali ambalo nimetoka kuliuliza hapa kwamba nimejaribu kucollect taarifa na kwa kile ambacho nazungumza ni kama vile mzee wangu unaamini sana katika mapinduzi ya kwamba jeshi au kundi ndo linatakiwa liende kutoa utawala. Hii kitu inaendana na hiki ambacho tumekisikia kuhusiana na huyo ambaye anaitwa Christian Malanga. Baadhi ya watu wanazungumza kwamba uliwahi kuwa pamoja naye katika kazi, katika harakati alizokuwa nazo. Hebu tuambie kwanza kidogo kuhusiana na Christian Malanga.
Sasa Christian Malanga ni Mkongomani.
Naam.
Katika hali inayotembea Kongo, kwanza twende kwa uchaguzi. Hii ninasema Nangaa mwenyewe anajua. Nangaa alikuwa agressé, malimtia awe président wa CENI, lakini alikuwa agressé. Kama hutampitisha huyu, familia yako itakuwa hivi hivi. Nangaa hakuwa na choix, il faut prononcer. Unanisikia bwana? Kongo mwenyewe alipitaka kwa uchaguzi. Nangaa anajua kweli. Alikuwa nani? Alikuwa huyu
Fayulu. Sio Fayulu.
Fayulu, ndio. Na Fayulu tulikutana naye hapa Washington DC, kwa ananiita. Unasikia? Fayulu ndio alipita. Lakini pression zilitiwa juu ya président Nangaa, kama utamproclamer Fayulu utafanya hivi. Hakuwa na choix.
Unaona ndugu yangu, wakati mwingine unaweza kumlaumu mtu, lakini kenye kwa nyuma kule haukijui. Unaona bwana, Felix hakuchaguliwa. Unasikia, ilikuwa pression. Ile nafasi ya Felix, ile nafasi ya Felix ile. Nikwambie ukweli, ilikuwa nafasi yangu mie. Unasikia bwana? Na wabembe wengi wanajua hiyo. Niliitwa ku Washington mie. Baka ni propose hiyo fasi kuzungumza na ndugu zangu, wakaanza kufanya ma audio kusema mbaya, kusema hivi. Yote hivyo. Kwa ndugu yangu, hiyo yote naijua, sitasema kila kitu. Unaona ndugu yangu, Felix hafai, hafai kabisa. Na kama mtu hafai, population inaendelea kufa. Unaona, tuache kwanza Armée du Fleuve Congo itoke kwanza, itoke kwa tuseme ba Congo vile vya Felix kwa bila hao Wakongomani wanaendelea kuteswa tu. Hawalipe mshahara wa serikali, anaenda kuleta wa mercenaires kutoka kama Uturuki kama wapi huko, wanalipwa kila askari $2000 par mois, $2500 par mois. Wasoda wake mwenyewe hawalipwi. Sasa huyu ni rais wa namna gani? Tribal. Baswahili Kinshasa banateswa. Uende Kasai Baswahili bako wanakimbia. C'est-à-dire Kongo ndugu yangu ina shida, inahitaji kiongozi wa kweli. Unaona? Na ndio maana nasema Nanga, tuone kama Nanga naye atajaribu. Kama Nanga anafanya sawa, tutamsoutenir. Na kama atafanya vizuri tunaambia bwana, unaanza kuharibisha, ukianza hivi unaanza create rebellion nyingine mpaka tumpate rais mwenye atatia ordre.
Kwa hiyo ndo inajibu swali langu kwamba bana pale tutakapokuwa tupendezwe na rais basi tutatengeneza tena kundi lingine la kiasi kwa ajili ya kwenda kumtoa rais madarakani.
Unaona ndugu yangu? Si vigumu. Hapana, hapana, hapana. Mobutu tulikuwa naye 32. Kitu ya kwanza alitupatia Wakongomani amani, ingalao maisha ya kuisha yalikuwa mzuri zaidi, lakini ile amani watu walipendwa nayo. Lakini hii ya Felix ni vita, watu wanakufa ovyo. Wewe unasema hivyo hujafika Kinshasa. Unaona? Mimi nimetuma wafie wangu na kijana wangu wanaenda Kinshasa. Unaona? Wanaenda karibu ya president, uone matope mbele ya nyumba ya rais, matope fasi yote. Banasema mbele ya rais matope hivi. C'est-à-dire Bakasai ya Mbujimayi sijui banakuwa kai. Peut-être basio Bakasai bote, hii nyumba ya Felix. Unaona ndugu yangu? Buchafu saa fasi yote. Kongo inakuwa saleté partout. Unasikia ndugu yangu? Lakini uangalie sie Baswahili. Goma kuna vita. Uende Goma leo, uende utembee Goma utasema hakuna vita. Uende Bukavu utasema hakuna vita. Unaona? Lakini kwenye hakuna vita watu wako wanalia. C'est pour vous dire tunabezia changement.
Sawa mzee wangu, ngoja naona tusikokote sana kwa sababu pia dakika zinatupiga sana, lakini kama itakupendeza tafadhali tena utupatie nafasi kwa wakati mwingine kwamba turushi kipindi alafu tusikilize maoni ya watazamaji watasemaje hivi kwamba tukujie tena tukiwa tuko na maswali mengine mapya zaidi ambayo tutakuwa tumeyatoa kwa watazamaji ambao watakuwa wamefuatilia kipindi.
Ndio hilo ndugu yangu. Cha mwisho langu ni hili.
Naam.
Langu la mwisho ni hili. Sisi wote hatuwezi kwenda na maoni ya mzungu ndio. Hapana. Hata kanisani, sijui kama uko Mkristo, kanisani kama watu wote wangesema Mungu ni mzuri, leo kanisa zote watu wangeenda kwa Mungu.
Naam.
Lakini mpaka leo makanisa hayajai, yamejaa na wapagani.
Kabisa ya.
Uende kwenye bara watu wako, utaambia mwingine anasema sipendi Mungu mimi, sipendi vya Mungu wako. Kwa hiyo ndugu, imani huwezi kumforce mtu. Sisi wa kuhubiri tutaendelea kuhubiri, na hii iko opinion. Mwenyewe anasikilizana mimi anaenda, mwenyewe anapenda kupata kazi atanisikiliza, mwenyewe apende kupata kazi ataendelea kukaa maskini. Kuna watu waliozaliwa wa masikini, wako na pepo ya umasikini. Nikwambie bwana, mtu akiwa na pepo ya umasikini, hata umwambie pesa ziko hapa, nafikiri umeisikia kwa ile audio yangu, hawezi kukamata pesa. Unaona bwana, nilikwambia baba yangu na shemasi, umelisikia vizuri sana.
Yes.
Hawakukamata pesa na mzungu akawalaani, akasema mmepata pesa mkuzichukua, mtakufa maskini. Na ni kweli baba alikufa maskini. Mimi nikasema baba, wewe umekuwa maskini, mimi Mlongetcha sitakuwa maskini hata siku moja.
Naam.
Ukuingia ndani ya ndege, mimi nitaingia ndani ya ndege. Ukuwa na magari, mimi nitakuwa na magari. Au kukua hivi, mimi nitakuwa hivi. Na kweli Mungu amenibariki, maisha yangu imebadilika tofauti na wazazi wangu. Kwa sababu hiyo, kuna watu wana pepo ya umasikini. Unaona bwana? Okay, AFDL ilikuja. Nani Bahati Lukwebo aliingia, anakuwa miliarderi, iko na franc. Unasikia? Kamerhe iko na franc, utasikia Kamerhe iko na lialia hivi. Utasikia Kamerhe atasema niende nikuwe refugee. Hatafanya vile. Ni system iko ina change na yeye inaingia. Ndio maana naambia watu kama mnapenda makazi, umaskini mnakuwa muingie.
Huwezi kuchanger système kama hauko mu système. Kama kuongozi mbaya, mtaambia président, président tengeneza hapa, président tengeneza hapa, njo nchi itaenda. Nchi yendake na mtu mmoja. Na langu la mwisho, Wanyamurenge walishasema ni Wakongomani.
Kwa nini wasiingie mu sistemu iliyopo saizi ya Tshisekedi hivi kwamba wamsaishe Tshisekedi?
Sasa utamsaisha mtu kama mtie watu karibu yako. Mubiri ya Tshisekedi hamuna makabila yengine, ni Baluba tu. Na unajua vile Baluba banakuwaka bavantard. Kujionyesha, anaonyesha abakose, wende mshamba yake iko na lala chini ya karto. Hizo na marafiki mingi Baluba. Na bajua. Nimeenda Katanga na wajua. Utaona mwanaume anavaa costume ya mzuri, wende mnyumba yake chini iko nalala chini ya kilako. Sasa hao ni watu gani? Situkane, lakini nasema vérité.
Naam.
Unasikia ndugu yangu?
Yes.
No, Baluba ndio banajamu gouvernement iko tribale. Felix iko tribale. Kongo iko ya Baluba tu. Na iko Baluba ya Kananga, Baluba ya Mbujimayi ndio banayala mu politique. Bakananga nabo beko wanalia sawa sie. Ndio jue hiyo.
Kabisa.
Anapaswa kwenda. Yeah. Wewe endelea kufanya kazi yako kijournaliste na mimi nitaendelea kufanya kazi yangu, lakini Kongo itakuwa sauvé.
Asante sana.
Na Mungu hataacha Kongo. Wenye kunisikia wasikie, wenye kupenda wapende, wasiopenda c'est tout à fait normal. Yesu iko pale kunyebe na anapenda Yesu na kunyebe anapenda shetani. Uje Umarekani hapa kuna kanisa ile wanaita kanisa la shetani liko hapa. Unasikia bwana?
Yeah, ndo akina wale wa Freemason.
Na kanisa la Mungu liko hapa. Freemason, hapana Freemason. Kuna kanisa linaitwa Satanic Church, hapana Freemason.
Oh, okay.
Satanic Church.
Yes.
Église de Satan. Hii inaandikwa kwenye mlango Église de Satan. Na kama unapenda kuwa membre yao, andika Google na utaona adresse yao na wewe ambie utaingia mu Église de Satan. Iko. Kwa hiyo bwana, haiko lazima ninasema hivi watu wote batamsikia Mlongetcha. Benye akili batacomprendre. Ba intellectuel mingi bameniita Kinshasa, ba intellectuel mingi bameniita Katanga, bameniita ma province yote, anasema daktari, tuko pamoja na weye. Kama una maconnexion ya bale batu, anza kututumia tukue connecté na batu. Vile unasema ndio mwanaume anasemaka vile. Bandugu yetu abaonake. Na ni kweli, kukosa masomo ni kitu kingine ndugu yangu. Ni afadhali ukose vitu yote, hapana kukosa masomo. Masomo inafanyaka mtu aone mbali. Unaona bwana?
Yes, naam.
Masomo iko power. Huwezi kuchanger système kama hauko mu système. Afrika Kusini wazungu waliua watu sana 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 kushinda Kongo. Na kama wale wa Afrika Kusini wangekuwa na dawa mai mai, nafikiri vitu visingeisha. Masasi iko nalia na wao wanaendaka, lakini Babembe na Bavira Balega anatufanyake vile. Masasi ikilia tunakimbiaka. Baki Afrika Kusini habana dawa, masasi iko nalia bako banaenda, bakuanguka banaanguka mpaka mzungu anakimbia. Lakini balisema tukiendelea hivi tutaendelea kuteswa. No, tukae pamoja na haba batu tujenge nchi. Leo ba Afrika Kusini wana amani. Kwa nini sisi tusikuwa na amani Kongo? Mpaka tuendelee kuuana, tutasaidia nini? No, ni wakati wa amani, ni wakati wa kimya, eh? Wakati wa kimya, tukuwe na amani, tujenge. Hata Rwanda yote itoke Rwanda ingie Mkongo, haitaenea, itakuwa petit tu, itakuwa ka territoire kadogo. Tunaogopa nini? Kongo ni yetu, tujenge Kongo, ndugu yangu. Ndio message yangu ile, tujenge Kongo, tuache kuuana. Hivi vita kuna mwenye ataganye. Ni Felix atoke, tutie rais na batu tutie ba parlementaire, tuanze kujenga nchi. Sasa Mungu awabariki.
Asante sana mzee wangu na Dokta, na mpaka hapo tumemaliza kwa kusema kwamba wewe bado unawaomba vijana wa wazalendo waweke silaha chini hivi kwamba wajiunge na ndio uko ukisema, maanake nikisema M23 kuna muda unanisahihisha.
Wajiunge, ndio langu. Nikamwambia mwenye anapenda ajiunge, mwenye apendi akae atalima mashamba, wale wataenda Kinshasa. Ndio ilikuwa wakati wa AFDL. Bamzee general balikuwa general Lwecha, bamzee Sikatenda wanatembea na bagarde corps, pengine balibakia Fizi maskini tu. Unasikia? Sasa kuna watu wana kipepo cha maskini. Unasikia bwana? Kuna watu hata huku Marekani tuko huku. Kuna mtu anakubali au anachuna ng'ombe, kuchuna samaki kila siku na masomo iko ya bure hapa, hapendi kusoma. Lakini ukienda kwa masomo, maisha yako baada ya mwaka moja itabadilika. Lakini mpaka hivi kuna Wabembe na Wakongomani wako hapa kuchumaka kuku kila siku, miaka 5 kuchumaka kuku tu. Na kuchumaka ng'ombe, kukata manyama kila siku. Lakini haone kwamba nikienda kwa masomo ninaweza badilisha maisha yangu. Nashukuru sana Rais Trump amesema hivi, amesinye ordonnance loi. Anasema hivi, Umarekani Kiingereza inakuwa langue nationale.
Watu watakoma sasa. C'est-à-dire unaenda mu magazi huko unasema langue nyingine, mapolisi wanakuuliza langue gani huko unasema. Unapaswa kusema langue nationale mu bureau. Hakuna Spanish, hakuna ewana, Kiingereza na Kiingereza inakuwa loi. Sasa tutaona wale wanasemaka Kiswahili munga ebembe, kebembe, oh, Kirega, kima, inaisha.
Oh, ndio ilikuwa maana yake hiyo.
No, ndio maana yake kama amesigner ordonnance loi kusema Kiingereza imekuwa langue nationale na langue officielle. Kwenda hospitali utasema langue nyingine, Kiingereza. Sasa unaona shida sasa. Na ninashukuru ile. Mtu unakuja Umarekani ungali unasema Kibembe, miaka 5 haujui Kiingereza. Miaka 10 huko unasema Kirega, haujui hata Kiingereza. Sasa uko mtu gani? Eh? Jifunze lugha, ujifunze. Sasa watu wanakaa kale kakaza alipewaka na basosho woka tuka kukataka ng'ombe kila siku, kazi ya ng'ombe kukataka nyama kila siku, kianaume kizima. Anafika nyumba amechoka. Tuende kwa masomo pale miezi 18, eh? Mwaka moya na miezi 8 unapata associate degree na unachange maisha yako. Lakini watu hawapendi kusoma, kusema sema upumbavu tu. Eh?
Watu wengine wana maisha Marekani na wabana sana kiasi kwamba japo hata kwenda shuleni ni ngumu.
Ndugu yangu, Marekani kuna masomo inaanzaga hata saa 8 ya usiku mpaka saa 9 yako. Kuko university inaanza saa 6 mpaka saa 8 ya usiku ziko.
Atalala saa ngapi na kati kampani inamchukua masaa 12 na hana namna ya kukwepa kwa sababu anatakiwa alipe bili ya nyumbani hivi kwamba familia yake iendelee kuishi.
Sasa ujiulize, mie Mlongetcha nilisomakaye, nilifanya doctorat ya theologie nikamaliza, nikafanya doctorat ya philosophie nikamaliza, nikafanya doctorat ya philosophie nikamaliza. Nilifanya kaye? Si mie muniulize, nilikuwa nafanya, si nilikuwa napiganisha hivyo hivyo tu, na niko na watoto 10. Unasikia bwana?
Naam.
Paske niliona kwamba no, hii kazi ya kukatakata manyama hii haitanifanya peleka mahali, ifo nibadilishe maisha yangu. Wanasema hivi, Mandela aliwaambia watu wa Afrika Kusini, alisema hivi, education is the power. You will not have power if you neglect education. Na Biblia inasema hivi. Eh? Mungu ndiye aliambia watoto wa Israeli. Mungu aliambia watoto wa Israeli hivi concernant la connaissance. Unanisikia bwana? Mungu aliambia watoto wa Israeli akamwambia kwamba mtu kama anarejeter ile connaissance, mie Mungu na yeye nitamrejeter. Kama mtu anakataa anareconnaître, anakataa connaissance, na mimi nitamrejeter. Uwe Mkristo, kama upendi kujifunza, Mungu alisha kukataa, hata jibu maombi yako, hatafanya nini. Mungu anapendaga mtu anayejifunza. Hata kitu ni kibaya, jifunze kwanza mule mkitu kibaya, labda kitu kizuri kitatokea. Mkitu kibaya, kitu kizuri kitatokea. Unanisikia journalist?
Ndio.
Nikwambie hivi, nilizala mtoto. Unasikia?
Naam.
Nilizala mtoto kubarabara. Watu wakanicheka, hey, Mlongetcha alizala mtoto. Kafie. Kale kafie kanakomala kanakuwa venta. Keko kanapigia bukari, kanafanya hivi. Sasa badada na vingine
Unamaanisha nini unasema eti ulipomzaa mtoto barabarani?
nasema si ndio asili Kiswahili ndio wanasema kama kuuliza mtoto nje ya ndoa. Si ndio wanasema?
Oh, okay. Aha.
Sasa nilizalaka. Unasikia? Sasa nilipomzaa yule mtoto, siku moja mtoto anakuwa miaka 20 anapika kuku, badada banakula na bamama wote wanacheka. Nikabauliza, mnafurahia chakula? Ah, anapika mzuri sana. Si mlisema mimi nazala mtoto wa kubarabara, leo nakupiga chakula. Hata vile na wewe anasema, mlinichekaka. Hakuna mtoto wa mubarabara. Mtoto wote iko sawa. Na ule walisema mbarabara ndio iko nabatumia franga kwa Afrika leo. Mtoto wangu nitumie, anawatumia $100 pesa. Sasa wakiuliza wanasema si mlisemaka ni wa mbarabara. Kumbe mnasapoti kazi niliyoifanya. Leo wengi wananicheka leo, kesho watapiga mikono. Mungu akubariki bwana journalist.
Mimi nashukuru sana Dokta kwa muda wako mzuri ambao umetupatia na tunathamini sana kweli, na tafadhali utupokee kwa wakati mwingine hivi kwamba tukikuwa na maswali ya kukuuliza utupatie hiyo nafasi.
Niko tayari, umechukua muda wangu mwingi, nilikuwa na kazi nimeacha, nataka wakongomani wasikie. Na kama utapitisha hii emission, mimi peke nitapitisha kwa sababu ulirekodi na mimi nimerekodi.
Ndio. No, tunaenda kuitoa kwenye media right now. Just in 2 hours itakuwa iko hewani. Na tutakutumia pia link.
Utaweka hewani na unitumie link na mimi nisikie.
Ndio.
Okay, asante.
Asante sana. Jioni njema huko.
Okay, asante.
Naam. Ni Dr. Mlongetcha, Bill Mlongetcha Jackson. Tumeshukuru sana kwa nafasi kweli ya kipekee ambayo ametupatia, Lakini vile vile pia kama una comment au una lolote lile la kutaka kuongezea, nimesema kwamba hii Red Pro Media ni kwa ajili ya sote, ni kwa ajili ya watu wote. Mnakaribishwa ambao mna maoni tofauti na kile ambacho kimeongeleka hapa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba sote tunaungana na tunaelimishana. Naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Tafadhali tena na kuomba subscribe kama hujafanya hivyo, subscribe Red Pro Media. Unapofanya vile unatu support, unatuunga mkono. Lengo pekee yako kutuunga mkono ni kwa kubonyeza subscribe. Inakuwa ikuchukui hata uhai wako au hata chochote kile katika maisha yako. Badala yake ni kusamini, kusema kwamba okay, ngoja niwaunge watu mkono. Endapo japo hata tukilipwa chochote kile, usifikiri kwamba ndio tunakuwa sasa tunakuwa matajiri. Hadi kipindi hiki tunakufikishia moja kabisa. Kuna mic hapa, kuna kompyuta, kuna mixer, kuna vitu vingi sana ambavyo vinanizunguka, meza, chumba chenyewe, umeme, internet. Nimerekodi hivi kama vile jinsi unavyoona, unavyosikia nimerekodi, lakini vile vile pia nitaweka kwenye kompyuta kwa ajili ya kuedit. Baada ya kuedit niasubirie niangalie jinsi nitakavyo upload kwenye YouTube. So process hii inanichukua takriban hata masaa 4 nikiwa nafanya hivi. Na baada ya hapo sitolipwa chochote kile kwa sababu YouTube yetu bado ingali ndogo sana, hatulipwi chochote kile. Kwa hiyo lengo pekee la kusema kwamba na sisi pia tuendelee na hii kazi ni pale ambako utasubscribe, una share video hii, tunaongeza kidogo viewers. Hivi kwamba labda na sisi pia tufikie kwenye level ya kujikuta kwamba YouTube nayo pia inakuwa inatulipa chochote kile. Tukifikia pale tunashukuru, kwa sababu ndio kila kazi ni lazima ufutwe jasho. Jasho Biblia ilisema kwamba kwa jasho utakula. Kwa hiyo jasho yetu sisi bado tunaitoa na hatujaanza kupata chochote kile. Na ili kupata chochote kile ni wewe tu kukubali kwamba utusaidie, utusupport, subscribe, share, comment pia, like video hiyo kwenye YouTube. Inaendelea kuwafanya waone kwamba kweli kwamba bana hawa watu wanapata support, na mwisho siku ndo nao pia wanakuwa wanatuwekea matangazo kwenye video zetu. Saizi hata unawezekana unaangalia video haina matangazo kwa sababu wewe, of course channel bado ingali ndogo sana. Sasa tunakusihi tena, tafadhali subscribe, kwa sababu kama ulikuwa hujui kwa nini watu wanakuwa wanasema subscribe subscribe, ni kwa sababu ya kupitia kile kitendo cha kufanya vile unakuwa moja kwa moja unaunga mkono. Na kama unavutiwa na kusema kwamba hata tumekuelimisha vitu vingi sana, basi jali basi kwamba na sisi pia tumefanya masaa zaidi ya 4, lakini hata kabla ya hayo masaa tulinunua kompyuta, tumenunua mic, tumenunua vitendea kazi mamiki sana manini, kwa sababu ya kusema kwamba tufanye hichi kipindi. Sio mbaya, najua hujatutuma ndio, lakini katika kazi za jamii hii ni kazi muhimu sana ambayo kupitia Red Pro Media unapata kusikia maoni tofauti tofauti ya watu, unapata kusikia vitu ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, unapata kusikia vitu ambavyo vinaendelea katika duniani kote. Tumejitahidi iwezekanavyo kwamba tunakuletea vipindi tofauti tofauti, lakini pia vile vile kwenye media kuna wafanyakazi ambao saizi tumewaweka kwenye media. Kuna watu ambao wamejitolea saizi kwa ajili ya kuungana na sisi, nao pia wana familia, wana mahitaji, na hatutaki kuwakosa. Na ili kutokuwakosa ni kwamba tunatakiwa tuwafute jasho kwa kuwapatia japo chochote kile. Kwa hiyo tafadhali tunakuomba ungana na sisi. Lakini vile vile pia la kumalizia ni kwamba kama una mchango wowote ule ambao unaweza kuwa unatusaidia kupitia ili kwamba wana wafanyakazi waendelee bado wajitolee, wafanyakazi tulionao wasikate tamaa, waendelee kujituma. Tafadhali changia chochote kile kwenye namba yetu ya simu ya 208-695-1245, au naweza nikasema ni kwamba ni 208 12 45, oh no, ni 208 695, kwamba ni 9 no 695 1245.
Unajua unapozoea sana kuitaja namba tu kwa Kiingereza, wakati mwingine unajikuta ni kama vile unaisahau. Samanini jamani, sio kwamba eti ni kwa sababu eti bana nimekuwa Mngereza sana, hapana. Ni mazoea jamani. Asante sana kwa muda wako na tafadhali, hii hapa ni Red Pro Media.